Kumjua, maana kumjua Mungu ni jambo moja, na pia sisi tujue ya kwamba kila wakati Mungu anatujua zaidi. Na kuna watu wanaulizaga ya kwamba je, Mungu ananijua kweli? Maana mambo yale ambayo ninayoyapitia ninaona ni kama Mungu hanijui, ama Mungu ni kama ako mbali sana na mimi. Lakini maandiko inasema ya kwamba jambo la kwanza ni kweli Mungu anakujua. Maana ukisoma kitabu cha Matthew 10:19 anasema ninajua kwanza hesabu ya nywele zako. Yaani ukiona mtu ambao amekuhesabu nywele, ni lazima uwe na uhakika ya kwamba huyo anakujua vyema. Maana sasa nywele ndiyo nyingi sana katika mwili, lakini Bwana anasema ya kwamba ninakujua mpendwa, kwa hivyo usiogope. Na ukisoma pia Yeremia 1:5, Mungu akamwambia Yeremia ya kwamba nilikujua kabla haujazaliwa, nilikutakasa. Kwa hivyo Bwana alimjua hata kabla aje duniani. Leo kuna baridi sana, lakini bado Mungu anatujua. Mungu wetu anajua uhusiano wetu sisi na yeye. Watu wengi sana wanafikiria ya kwamba ni kama Mungu ako mbali sana na sisi, ni kama hajui mambo yetu. Lakini kile ninataka kukuambia leo kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu anatujua vyema. Ukikumbuka pia akamwambia Musa, Exodus 33 verses 12, Musa, mimi ninajua watu wangu kwa majina. Majina yetu yameandikwa katika kiganja ya Mungu. Kwa hivyo usije ukaambiwa na mtu ya kwamba Mungu hakujui. Anatuelewa vizuri, anaelewa leo yetu, anajua kesho yetu, anajua kutoka kwetu, anajua kuingia kwetu. Kwa hivyo hofu isikupige bure. Our God knows us very well. Na pia ukisoma pia Zaburi 139, maandiko ikasema ya kwamba he knows our thoughts. Ukiona mtu ambao anaokujua mawazo, anaelewa unawaza nini, anaelewa mapito ambao unaoyapitia, anaelewa majaribu yale ambayo yanakupiga, anaelewa siri za mawazo yako, na anaelewa pia siri za moyo wako. Utafikiria tena hakujui? Mungu wetu anatujua vyema na anatuelewa vizuri na anatupenda sana, maana yeye ni mwema na tena yeye ni mwaminifu. Na pia ukiendelea kusoma, kuna sehemu nyingi sana amekuwa akizungumza ya kwamba he knows our worries, hofu zetu. Mule nini, munywe nini? Maana hofu ya mwanadamu nivae nini, ninywe nini, nilale wapi? Hizo ndio hofu zake. Niendeshe gari aina gani? Hizo ndio hofu zake. Wapi title deed? Hizo ndio hofu zake. Our God knows our worries. Matthew chapter 6 verses 25. He knows our worries. Hofu ile inakusumbua, tribulations zile ambazo unazozipitia, majaribu ambao unaoyapitia, he knows our worries. Hata hii marriage ambao unaona ya kwamba ni kama iko very shaky, unaogopa kama mtamaliza uzee na huyu mzee ama na huyu mama. Our Lord knows our worries. Na mimi ninataka ya kwamba wakati ukijua mtu anakujua sana, usimkimbie. Huyu mtu ni yeye sasa anaweza kukusaidia, maana anakuelewa vizuri. If the Lord knows your worries, take all your worries to him, because he knows you very well. Mawazo yetu hakuna mtu ako na uwezo wa kuyachunguza, maana yana siri nyingi sana. Lakini peleka siri zako zote mbele za Mungu wetu, atakusaidia na atakubebea mambo yako yote. Ukisoma Psalms 139:4, sasa anasema ninajua maneno yako, maneno ya mdomo yako yote. Imagine wewe mwenyewe haujuagi uko na maneno mangapi.
Hata leo tukikuuliza ya kwamba how many words do you have? Na umekaa na hiyo maneno yako yote tangu uzaliwe, lakini ukweli wa mambo haujuagi uko na maneno mangapi, lakini Bwana anajua maneno yako ni mangapi, na anajua ya kwamba yale unapenda kuyazungumza, na anajua matukano yako ni mangapi, anajua upendo wako kwake ni kiwango gani. Our God knows us. Mungu leo anatujua. Ukimwona jirani yako hapo, saa zingine tunajifungiaga nyumba kwa maana hatutaki watu watujue sana, lakini Mungu wetu hawezi funga nyumba asikujue. Hawezi mwekea ile fence ya stima asipite. Hawezi mwekea hata milima ya kwamba asikuone. Anatujua vyema. Sisi tuko na mwenyewe. He knows our ways. Yeye ni yeye ametupangia maisha. Yeye ni yeye kila kitu kwetu. Yeye ni yeye anajua udhaifu wetu. Yeye ni yeye anajua nguvu zetu. Yeye ni yeye pia ako na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Mungu anatujua vyema. Mungu anatuelewa vyema. Mtu akikwambia ninakujua sana, ukiwa mtu ambao uko na hekima utapenda sana kumsikiliza. Ni kweli ananijua, lakini ananipangia yapi? Na ukisoma Zaburi, kuna neno linahubiriwa sana katika mazishi ambalo pia hata mimi ninalipenda sana. Inakuwa katika Psalms 90. Ukisoma kuanzia pale verses 12. Maandiko inasema ya kwamba nazo siku za binadamu zimehesabika. Mungu anakupatia mpaka miaka 80, na ukiwa na nguvu unaweza ongezewa. Kwa hivyo sasa hata kama umeokoka vizuri na unaenda mbinguni kwa imani, uwe na uhakika ya kwamba mwili huu ambao tuko nao sio permanent. Huu mwili ni lazima utaondoka. Our God knows our days. Anajua nitaishi miaka mingapi duniani. Anajua nitatoka nikiwa na sura gani. Anajua nitakaa kiwango kingapi. Maana huyu Mungu wetu anatuelewa vyema. Ni yeye Mungu mwenye miaka. Mwaka wa kwanza, siku ya kwanza, lisaa la kwanza. Ako na kumbukumbu yake vizuri sana. Anajua ni nini kilifanyika hiyo wakati, na ana mpango mzuri sana na hiyo wakati. Mpaka saa hii, siku ile tutakapotoka katika mwili, bado anajua vyema ya kwamba sisi ni akina nani na mpango yetu duniani ni upi. Ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tumtafuteni huyu Mungu, maana yeye anatujua sana, lakini sisi bado hatujamjua sana. Mungu wetu yupo na anaishi na anatawala na anatuona kila siku, na ni yeye anatuzawadia maisha yetu kila siku. Ukiona umeamka, umekula na umekunywa, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu ni asante kwa sababu Bwana umenisaidia nione leo. Shetani hakujui sana wewe, hanijui sana mimi. Maana shetani huwa anakupeleleza ndio akufuate ama ndio aingie ndani yako. Hakuwagi na uwezo sana wa kukuingililia ovyo ovyo. Hata kuna mambo mengi sana unapangaga na shetani hajui. Maana ni lazima aende aulize, je, niingililie hii maneno? Ama aidha apewe ruhusa ama anyimwe. Kwa hivyo mpendwa katika Bwana, usitukuze sana shetani, usimuone shetani kama anajua sana mpango yako. Hajui. Yeye vile ambavyo wewe unavyomuogopa Mungu, hata yeye ako hapo hapo anamuogopa Mungu hivyo hivyo.
Kwanza hata yeye ni yeye anaogopa zaidi. Maandiko inasema yeye anaogopa na kuamini zaidi na kutetemeka, maana amewahi muona huyu Mungu, anamjua Mungu, anajua nguvu zake, anajua mapigo yake, anajua neema yake, anajua Mungu akipita mahali hawezi zuiliwa na chochote. Kumbuka Mungu amekuheshimu sana, maana amekupatia mwili. Na huu mwili ambao tuko nao ni mwili unaotumika duniani peke yake. Hawezi tumika mahali pengine popote pale. Na ukumbuke ya kwamba Mungu anapenda mwili wako umwabudu yeye pekee. Maana binadamu wako na tabia na pia Mungu ako na tabia zake. Na tabia za Mungu ni nyingi. Tabia za Mungu ni nyingi. Maana tabia za Mungu ni kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Nguvu za Mungu ni nguvu ambazo haziwezi zuilika na chochote. Ni nguvu ambazo haziishagi. Ni nguvu hazipungui. Ni nguvu ambazo ni mwanzo na tena ni mwisho. Yaani hizo nguvu ni milele zipo, sio kama nguvu za binadamu. Binadamu anakuwa na climax akiwa kijana, lakini ujana ukiisha, zile nguvu basi zinakuwa hazipo tena. Betri za magari na betri za maredio na mazanini zinakuwaga na nguvu zikiwa mpya. Kitu chote kikiwa mpya kinakuwa kizuri cha duniani, na huwa kinabadilika kulingana na muda vile unavyoenenda. Lakini Mungu wetu milele na hata milele, yeye habadiliki, yeye habadilishi sura yake na nguvu zake hazibadiliki milele na hata milele, na hata bado hatugoji ya kwamba siku moja atabadilika. Mungu wetu anajua yote. Yaani wakati unapofikiria kuhusu Mungu, ujue ya kwamba hakuna kitu hata moja kinaweza fanyika bila yeye kujua. Yeye anajua zamani, anajua sasa na anajua milele. Kwa hivyo wakati tunapotafakari kuhusu Mungu wetu, tuone huyu Mungu ambao anajua yote. He knows everything. Kuna tu vitu wewe unajifichaga ukifanya because you are blind. Mungu wetu anajua the fears. Mungu wetu anajua majaribu tunayoyapitia. Mungu wetu anajua hofu zetu za kila siku. Our Lord knows everything about our today, our future and our tomorrow. Kuna kitu sisi wanadamu hatujui sana. Hatujui maisha yetu baada ya leo ama baada ya kesho. Hatujui sana. Hiyo dakika nyingine sijui kutafanyika nini. Hata kesho sijui ni nini ikipo. Wewe unawekaga programu zako, tunaziweka kwa diaries, lakini ukweli wa mambo, our God knows everything. He knows whether he will give you tomorrow. He knows whether he will make you succeed tomorrow. He knows everything. He's the one who is holding our future. So when we are talking about our God, we talk about someone whom we called omniscience. He knows everything. There is nothing we can hide him. Hakuna kitu ambao kinamkujiaga kama breaking news. Our God doesn't understand what is breaking news. Our God is forever in control of his kingdom. And the God kingdom iko kila mahali. It is to the end of the world, and also it is here, and also it is to the world to come. Sisi ni sisi bado hatuja graduate to eternity. But the day we will graduate, also our God will remain the same. He will never change. And we are not waiting for our God to change. So when you trust in God, you trust in a permanent and unchangeable God. Ninataka tu muamini Mungu wako, maana pia Yeye ni Mungu ambao ana understand all times, he know all seasons. Hakuna historia hana. History za mawe, history za binadamu, za wanyama, za anga, eh? History za hao watu ambao wanaoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. He knows everything. He is unchanging. Na Mungu wetu hatuwezi enda maandamano ndio abadilike ama ndio atuelewe. No. Our God is forever unchangeable. He is God who is unshakable. Mahali yeye amekalia kiti chake cha enzi, there is no resistance. Hakuna kitu ambacho kinaweza mtingiza katika kiti chake cha enzi. No one and no one can tempt kumwambia Mungu Baba, amuka katika kiti chako, sisi tutawale. Opposition ambao ni shetani, shetani anaogopa anytime God can call him off. He is waiting for that. Dakika yote ile tu, command tu ya Mungu akisema ya kwamba wewe shetani, sasa nimekupatia hiyo miaka ufanye kazi duniani, nao kazi yako imeisha, nimekufunga jela. Immediately atakimbia kwa hiyo jela, hata hatashikwa na malaika, ataenda tu, atajipeleka mwenyewe, because God is the final commander. Ninataka saa zile tunapomwamini huyu Mungu, don't trust in God with doubts. Wewe usimwamini Mungu ukiwa na wasiwasi. Trust in God only. Usitishwe na mtu na usiogope chochote. Wewe mwamini Mungu siku zote za maisha yako. This faith, it will save you somewhere. Hii imani itakuokolea mahali na itakupeleka pia mahali pazuri. So what I want to promise you today is that our God is always there. No one can be able to remove him. He is removable. What he said yesterday, it will remain today. What he commanded yesterday, it is a command tomorrow. His kingdom is irremovable. Nobody can be able to remove God's kingdom, no matter what. Trust in God, my friend. Twendeni sisi wote kwa Mungu. Tukaage na huyu Mungu, maana he is the one who is holding our tomorrow. Maisha yetu marefu ni yale ambayo tutaishi katika spirit, sio katika mwili. Na yale ambayo sisi tunayapenda sana ni haya ya mwili, maana ushawishi wa dunia ni nyingi sana, na dunia wamechagua kwenda opposite na muumba wao. Hata kwa boma hakukosagi oppositions. But what today I want to tell you is this: our God, he will always remain intact. He is everywhere. Our God is everywhere. He's not like an internet. Internet kuna mahali haifiki kwingi sana. Pia internet hatuioni. Na Mungu wetu sio kama internet. He is more than that. He is everywhere. Hata mahali kule binadamu hawajui, our God is there. And forever he will be there. Because that is him. This is why we call him the Father. Ndio maana tunamuita Baba, kwa sababu ni Baba anayejua vyema. He is the Father who have all experiences. Maovu ikiongezeka, yeye anajua mahali ataizimia tu. Yeye halipagi mtu ubaya kwa ubaya. Yeye ni Mungu wa neema zote na Mungu mponyaji wetu. There is power in his name. Once you call upon his name, this powerful and mighty God, he will always answer you with that fire. Ndio maana jina lake tukilitaja tu, hatujawahi muona na hii macho yetu ya mwili, lakini tukitaja tu jina lake kwa imani, ni lazima lifanye vitu in the spirit.
Ni lazima lifanye vitu ambazo pipi sisi pia tumeomba tutajibiwa, because our God is able and he lasts forever. Our Lord is permanent. Na sio permanent kama mawe. Katika ulimwengu wa roho, mawe sio kitu permanent. Ulimwengu wa roho, the only permanent thing, it is God. Because ile kiti chake ambacho amekalia hatahamishwa na mtu awaye yoyote ile. Demons zozote zile zina obey na zina submit before him. Trust your God and love him. Many time our God will never come to beg you to love him. Lakini wewe mara mingi ni wewe utachukua hatua, umtafute huyu Mungu, umpende huyu Mungu, umwelewe huyu Mungu na akuongoze huyu Mungu, ndio maisha yako yawe sawa. Don't wait for God to beg you to become a Christian. Don't wait for God to beg you for salvation. Alikupatia thoughts and your mind anaijua vizuri sana na anaielewa vizuri sana. Make use of your thought that you will follow your creator. You will love him. Utamuheshimu na utamfuata, maana yeye ni mwema. Trust him with all your heart, with all your mind, with all your ways. Walk according to his ways. Mwambie Mungu tu, Bwana nionyeshe njia. Bwana nizungumzie. Bwana nitende mema. Bwana nifunulie yale ambayo siyajui. Wewe binadamu, we don't know. Do you know? Imagine, our God knows our thoughts. But even ourselves, we don't know our thoughts. Kesho sijui, hata hiyo dakika nyingine sijui nitakuwa ninawaza nini. Sijui. We human being, ni sisi tunabeba hii mwili, lakini hata huu mwili sisi wenyewe hatuelewi. Haujui vitu mingi sana zako, haujui vile zinakaa. Blood cells zako hata haujui ni ngapi. Haujui hata mifupa yako ni kilo ngapi. Science ndio kidogo imejaribu kutusaidia saidia kuhesabu hesabu mifupa yetu, na hata hatujui kama ile tunajua 200 sijui na ngapi kama iko correct. Macho yako Mungu anaiweka vizuri sana, anaicontrol. Iko na so many things ambazo hata human being cannot be able. Hata macho ikiharibika hakuna uwezi, hata ukiweka ya mbuzi, ya mbuzi haioni. Our God knows us very well. Sometimes even us, we don't know ourselves. If you want to understand yourself, go and seek wisdom from your Creator, who is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ukimtafuta huyo utajielewa. Once you understand yourself, you'll be able to live according to the will of your Creator. Trust in God only. Usiabudu vitu zingine haujui. Wachana na miungu zile ambao unasikia watu wanaziabudu. Trust your God only, now and forevermore.